Feisal Salum Abdallah. Tukiangalia kwenye kiungo bora pia Jean Charles Saleh Ahoua, Pacome Zouzoua wamejirudia mara mbili. Tukiangalia pale kwenye MVP wako top, tunamwangalia Jean Charles Ahoua, Pacome Zouzoua, Feisal Salum Abdallah. Ina maana pia kwenye kiungo bora wachezaji hao watatu wamekwenda kuwania pia kwenye kiungo bora wa NBC Premier League 2024-25. Chipukizi bora wa NBC Premier League 2024-25 tunamwona kuna Anthony Mligo, huyu beki anacheza klabu ya Simba Sports Club, kuna Bakari Msimu, kuna Beno Ngassa, alafu pia kuna Jean Charles Saleh Ahoua, kuna Pacome Zouzoua, kuna Feisal Salum Abdallah. Tukija tukiangalia wachezaji hao watatu, Jean Charles Saleh Ahoua, Pacome Zouzoua, Feisal Salum, ni kama nafasi wamegongana hivi. Tukiangalia wametajwa kwenye wachezaji ambao ni bora chipukizi wa NBC Premier League 2025-26. Tumeona pia wakiwania kwenye upande wa kiungo bora wa NBC Premier League 2024-25. Tumeona pia kwenye MVP wa NBC Premier League 2024-25. Tukija kwenye chipukizi bora wa NBC 2024-25, kwa upande wa magolikipa bora wa CRDB tunamwona kuna Yakubu Suleimani ambaye ni golikipa wa klabu ya Simba Sports Club, na tunamwona pia kuna Djigui Diarra upande wa Young Africans ni golikipa huyu, golikipa bora kabisa. Alafu kuna Amasi Obsaje pia ni golikipa. Tukija kwenye mchezaji bora CRDB tunamuona kuna Stephane Aziz Ki, huyu alikuwa ni mchezaji wa Young Africans, kwa sasa anakipiga kunako klabu ya Wydad Casablanca ya chini Morocco kule. Na tukija kuna mchezaji pia mzawa kwenye upande wa wachezaji bora wa CRDB tunamuona kuna Clement Mzize, kuna Emmanuel Keyekeh. Huyu Emmanuel Keyekeh Mtanzania hodari sana, mchezaji machachari, anacheza pia kunako klabu ya Singida Black Star. Kwa sababu tukiangalia position kwa baadhi ya wachezaji, tumeangalia upande wa Jean Charles Saleh Ahoua, upande wa Feisal Salum Abdallah, tukija tukiangalia Pacome Peodoh Zouzoua, ni kama wamegongana kwenye nafasi kadhaa hivi. Tukiangalia kwenye upande wa chipukizi bora wa NBC 2024-25, tukija pia tukiangalia kwenye swala zima la MVP wa NBC Premier League 2024-25, ni wachezaji waliogongana katika position kwa namna hiyo. Tukija pia kwenye upande wa magolikipa tunamuona Djigui Diarra akiwa amesimama pale kwenye upande wa magolikipa bora kwenye CRDB, tunamuona akiwa amesimama pamoja na Yakubu Suleiman, golikipa wa klabu ya Simba huyu. Je, nini maoni yako na tuzo hizi zinazotolewa na TFF? Unaona kwa wachezaji waliowaweka yupi anastahili? Endelea kufuatilia Brown Media, like, comment, share, utakuwa umetisha kinoma noma. Usikae mbali na channel hii kwa updates mbalimbali zikiwemo za kimichezo, taarifa mbalimbali, burudani. Utakuwa umetisha kinoma noma.